Bana, moja kati ya story ambazo zina trend sana katika mitandao ya kijamii ni ile story ambayo inamhusu mtu mzima Harmonize Amonenga Jeshi Tembo kuweza kukutana uso kwa uso na mtu mzima DJ Khaled. Kikubwa ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba walikutana siku ya jana pale ambapo walienda club kuenjoy na wakutana kwenye red carpet. Sasa kikubwa ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba mtu mzima DJ Khaled kwa majina ambayo alipewa na wazazi anafahamika kama Khalid Mohamed Khaled na alizaliwa Novemba 26 mwaka 1975 akiwa anafahamika kama American DJ, DJ wa Marekani. Lakini pia DJ Khaled inabidi ufahamu kwamba ana kipaji kingine cha uproducer wa muziki. Kikubwa ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba historia ya muziki ya mtu mzima DJ Khaled ilianza mwaka 1990 pale ambapo alianza kuwa mtangazaji wa redio ambayo ilikuwa inafahamika kama 99 Jams, moja kati ya redio ambazo zilianzishwa Mei 18 mwaka 1963. Baada ya kuwa mtangazaji, DJ Khaled mwaka 1991 alijiunga na kikundi cha Terror Squad na yeye akiwa kama DJ wao kile muda ambao Terror Squad wakiwa wanaimba na wazungumzia kina Busta Rhymes na wasanii wengine. Kwa hiyo akajizolea umaarufu mkubwa, ilikuwa ni mwaka 1991. Lakini baada ya hapo mtu mzima DJ Khaled baada ya kuendelea na DJ kwa muda mrefu pamoja na producer, ilivyofika mwaka 2006 aliachia albamu yake ya kwanza ikiwa inafahamika kama Listen the Album ambayo aliachia mwaka 2006. Kikubwa ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba albamu hiyo iliweza kufanikiwa na kuweza kushika chati za Billboard 100 na alikuwa ameiachia Juni 6 mwaka 2006 huku ikiwa ina nyimbo tofauti tofauti, ikiwemo ina single kali ambayo ilifahamika kama Born and Raised ambaye alikuwa amemshikisha mtu mzima Pitbull, Track Daddy na Rick Ross. Lakini ilikuwa na nyimbo kama Gangsta Shit ambayo alikuwa amemshikisha Young Jeezy, Bun B, Slick Pula na Bladro. Lakini kulikuwa kuna ngoma nyingine ambayo ilifahamika kama Grammy Family ambayo alikuwa ameshikisha kina Kanye West pamoja na John Legend. Lakini albamu hiyo pia ilikuwa na ngoma inafahamika kama Problem ambayo alikuwa amemshikisha mtu mzima Beanie Sigel pamoja na Jadakiss. Lakini ngoma nyingine ilifahamika kama Holla at Me ambayo alimshikisha mtu mzima Lil Wayne, Paul Wall, Fat Joe, Rick Ross na Pitbull. Ngoma kama Addicted, ngoma kama Watch Out ambayo alimshikisha mtu mzima Akon zilipatikana katika albamu hiyo. Ngoma kama Destroy You, ngoma kama Never Be Nothing Like Me, ngoma kama Candy Paint, ngoma kama Mia, ngoma kama Where At You, ngoma kama Still Fly, ngoma kama The Future of Dead. Kwa hiyo hizo ni ngoma ambazo zilipatikana katika albamu hiyo ambayo ilikuwa ina urefu wa dakika 66 na sekunde 31. Lakini pia kikubwa ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba mtu mzima DJ Khaled mwaka 2006 baada ya kuwa ameachia albamu imefanya vizuri iliyofahamika kama Listen the Album, mwaka 2007 aliachia albamu nyingine ambayo ilifahamika kama We the Best, na hiyo albamu aliachia ilikuwa ni Juni 12 mwaka 2007, huku ikiwa ina single nyingi ambazo ziliweza kufanya vizuri ndani na nje ya Marekani, ikiwemo na single kama The Movement ambayo alimshikisha mtu mzima Skit pamoja na K-Fox, moja kati ya ngoma ambazo ziliandikwa na mtu mzima Kim K, lakini ilikuwa ina urefu wa sekunde 22, moja kati ya ngoma ambazo zilikuwa ni fupi kuliko zote. Ngoma nyingine We Taking Over ilikuwemo ngoma ambayo alimshikisha Akon, T.I., Rick Ross, Fat Joe, Birdman na Lil Wayne, moja kati ya ngoma ambazo iliproduciwa na producer mkongwe wa Marekani anayefahamika kama Danja, lakini ngoma hiyo ilikuwa ina urefu wa dakika 4 na sekunde 24. Pia kikubwa ambacho inabidi ukifahamu, ngoma kama Brown Paper Bag ambayo ameshikisha watu wakina Young Jeezy, na ngoma hiyo iliandikwa na DJ Khaled mwenyewe na kuproduciwa na Cool Dre, na ilikuwa ina urefu wa dakika 4 na sekunde 57. Ni moja kati ya ngoma ambazo zilikuwa I'm So Hood aliyoshikisha kina T-Pain, ngoma kama Before the Solution, ngoma kama I'm From the Ghetto, ngoma kama ATM ambayo alimshirikisha mtu mzima Bun B na Paul Wall, ngoma kama S on My Chest, ngoma nyingi nyingi kama The Originators, ni moja kati ya ngoma ambazo zilipatikana katika albamu ya pili ya mtu mzima DJ Khaled ambayo aliachia mwaka 2007 iliyofahamika kama We the Best. Lakini kikubwa pia mwaka 2008 DJ Khaled akaona sio kesi, akaweza kuachia album nyingine ambayo iliweza kuuza vizuri na kuweza kushika hatamu kwenye chati za Billboard, na albamu hii aliweza kuiachia ilikuwa ni Septemba 16 mwaka 2008, huku ikiwa ina hit song kibao ambazo zilikuja kumletea mafanikio makubwa mtu mzima DJ Khaled. Ngoma kama Standing on the Mountain ambayo alimshikisha Paul B pamoja na Ace Hood zilikuwemo, ngoma kama Go Hard aliyomshikisha Kanye West na T-Pain, ngoma kama Out Here aliyomshirikisha mtu mzima Akon, lakini ngoma kama Go Ahead, Harmony, ngoma kama Red Light, ngoma kama We Global, ngoma kama She's Fine ni moja kati ya ngoma ambazo ziliweza kuhappen na kuweza kusikika katika albamu hiyo ambayo ilikuwa ni albamu iliyotoka mwaka 2008 huku ikiwa ina urefu wa dakika 52 na sekunde 17 kutoka kwa mtu mzima DJ Khaled. Ilipofika mwaka 2010, mtu mzima DJ Khaled, ilikuwa ni Machi 2 mwaka 2010, akaachia albamu yake nyingine ambayo ilifahamika kama Victory, moja kati ya albamu ambayo pia ilimpatia mafanikio makubwa na kuweza kumuingizia pesa nyingi kutokana na mauzo yake, na albamu hiyo ilikuwa na urefu wa dakika 46 na sekunde 58, huku ikiwa ina nyimbo nzuri ambazo zilifanya poa kama vile All I Do Is Win ambayo alimshirikisha T-Pain, Ludacris, Rick Ross na Snoop Dogg, lakini kuna ngoma kama Put Your Hands Up, lakini ngoma kama Fed Up, ngoma kama Victory ambayo iliandikwa na mtu mzima John Stevens, lakini ilikuwa ina urefu wa dakika 3 na sekunde 13, ngoma kama Ball, ngoma kama Locking, ngoma kama Killing Me, ngoma kama Bringing, ngoma kama Bring the Man Out, On My Way, ngoma kama Leb My City. Ni moja kati ya album ambazo zilifanya poa pia na kuweza kumng'alisha mtu mzima DJ Khaled, na hiyo ilikuwa ni mwaka 2010 na albamu hiyo ikiwa na urefu wa dakika 56 na sekunde 12. Hiyo ni album ya mwaka 2010. Sasa baadaye mtu mzima DJ Khaled ilivyofika mwaka 2011 akaanzisha record label yake ambayo ilifahamika kama We The Best Music. Mpaka this time around imemaliza, yani imesustain kwenye game zaidi ya miaka 11 na ni moja kati ya record label kubwa ambazo zinafanya poa. Kikubwa ambacho inabidi ukifahamu pia, mtu mzima DJ Khaled ilifika mwaka 2011 pia akaachia album nyingine ambayo ilifahamika kama We The Best Forever. Moja kati ya album ambayo aliachia ilikuwa ni Julai 19 mwaka 2011, huku ikiwa ina ngoma nyingi ambazo ziliweza kumpatia mafanikio makubwa mtu mzima DJ Khaled, ngoma kama I'm the One, I'm on One, lakini ngoma kama Welcome to My Hood, ngoma kama Money, ngoma kama I'm Thugging ambaye alimshirikisha mtu mzima Waka Flocka pamoja na Ice Wood, ngoma kama Itiant, ngoma kama Legendal ambaye aliwashirikisha kina Chris Brown, Keyshia Cole pamoja na Ne-Yo, lakini ngoma kama Sleep When I'm Gone aliwashirikisha kina The Game, Busta Rhymes pamoja na Cole, na mtu ambaye alihusika katika kuandika ngoma hii alifahamika kama Net Hills, na ilikuwa ina urefu wa dakika 5 na sekunde 22. Kwa hiyo ngoma nyingi ambazo ziliweza kumpa mafanikio makubwa, na albamu hiyo iliingia kwenye Billboard 100. Kikubwa pia ambacho inabidi ukifahamu, baada ya kuwa ameachia album ambayo ilifahamika kama We The Best Forever ya mwaka 2011, mwaka 2012 akaachia album nyingine ambayo ilifahamika kama Kiss the Ring, moja kati ya album ambayo DJ Khaled aliachia Agosti 21 mwaka 2011 na ilifanya vizuri katika soko, na huku ikiwa ina ngoma ambazo zilikuja kumng'alisha sana, ngoma kama Shout Out to the Lil ambayo alimshikisha Meek Mill pamoja na Ice Wood, lakini ngoma kama Bitches and Bottles ambayo aliwashirikisha watu kama kina T.I., kina Lil Wayne pamoja na Future, ngoma tofauti tofauti, They Led ambayo alimshirikisha J. Cole na ngoma nyingi kama Hip Hop ile ambayo alimshirikisha Nas pamoja na DJ Premier, lakini ngoma nyingi nyingi, I Don't See M, ngoma kama Don't Pay For It, ngoma kama Suicidal Thoughts ni moja kati ya ngoma ambazo ziliweza kusikika katika albamu hiyo. Kikubwa pia ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba mtu mzima DJ Khaled ni moja kati ya watu ambao wana mafanikio makubwa kimuziki mpaka this time around. Nikiwa nimeshamaliza kukusogeza na baadhi ya albamu ambazo amewahi kuziachia ikiwemo I Changed a Lot ya mwaka 2015, lakini kuna Major Key ya mwaka 2016, kuna album ya Grateful ambayo aliachia mwaka 2017, lakini pia kuna album nyingi nyingi ambazo ameshaziachia mtu mzima DJ Khaled. E bana, kwenye upande wa tuzo mtu mzima DJ Khaled ni moja kati ya watu ambao wanazo tuzo tofauti tofauti, na ukianza kwa upande wa American Music, mtu mzima DJ Khaled aliwahi kushinda tuzo mwaka 2017, ilikuwa ni American Music na ngoma yake ya I'm the One ambayo alimshikisha Justin Bieber, Quavo, Chance the Rapper pamoja na Lil Wayne, na ikiwa ameshinda kama favorite rap hip hop song na ikashinda pia kama collaboration of the year. Lakini kwenye tuzo za Escape Awards alishinda tuzo mwaka 2016 na 17, ambapo ngoma ya Hold You Down pamoja na ngoma ya How Many Times zilishinda tuzo, na ngoma ya I Got the Keys na For Free zilishinda tuzo, na hizo zilikuwa ni tuzo za Escape Awards ambayo ilishinda kama award winning R&B hip hop songs, lakini pia ilikuwa award winning rap songs ya mwaka 2017. Tuzo za Billboard Music Awards DJ Khaled hajawahi kushinda tuzo hata moja, lakini tuzo za BET pia mtu mzima DJ Khaled amewahi kushinda tuzo moja na wimbo wake ambao ulifahamika kama I mean ulifahamika kama Top Off ambao alimshirikisha Jay-Z, Future pamoja na Beyonce na aliweza kushinda kama Video of the Year. Kwenye tuzo za BET Hip Hop Awards mtu mzima DJ Khaled amewahi kushinda tuzo mbili ambazo alishinda mwaka 2018. Tuzo ya kwanza akiwa ameshinda na wimbo ambao ulifahamika kama I'm So Hood ambao aliwashirikisha I'm So Hood Remix ambayo aliwashirikisha kina Young Jeezy, Ludacris, Busta Rhymes, akina Lil Wayne ikiwa kama best collaboration, lakini ikashinda kama MVP of the year. Pia tukiendelea kwenye tuzo, anazo tena tuzo ambazo ameshawahi kushinda mtu mzima DJ Khaled. Kuna tuzo za Brit Awards hajawahi kushinda pia. Tuzo tofauti tofauti ambazo amewahi kuwa nominated lakini hajawahi kushinda. Kuna hizi tuzo za Grammy Awards amewahi kushinda tuzo mwaka 2020 na ngoma yake ya Haya ambayo alimshirikisha John Legend pamoja na Nipsey Hussle na alichukua kama best rap song performance. Lakini zile tuzo za Heart Radio Music aliwahi kushinda tuzo moja mwaka 2018 na ngoma yake ya Wild Salt ambayo alimshirikisha Rihanna pamoja na Bryson Tiller na ikawa imeshinda kama Hip Hop Song of the Year. Lakini kuna tuzo kama the Mobo Awards alishirikishwa kushinda DJ Khaled. Lakini kuna tuzo za MTV Video Music Awards aliwahi kushinda tuzo na alishinda na ngoma yake ya Dinero ambayo alimshirikisha Jennifer Lopez na Cardi B, na ngoma hiyo ilichukua tuzo kama Collaboration of the Year. Tuzo nyingi nyingi ameshirikishwa DJ Khaled lakini hakuweza kushinda. Pia aliwahi kushinda tuzo za Ozone Awards mwaka 2017 mpaka mwaka 2008 na ngoma yake ambayo ilifahamika kama Himself na ngoma nyingine ilifahamika kama We Taking Over, ambapo alishinda kama best radio DJ na best video. Pia kikubwa ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba mtu mzima DJ Khaled amewahi kushinda tuzo za Soul Train Music Awards za mwaka 2017 ambapo alishinda na ngoma yake ya Wild Salt kama best collaboration na iliweza kuchukua tuzo hiyo. Tuzo za Teen Choice Awards ambaye alichukua na ngoma yake ya I'm The One mwaka 2017, alishinda na ikiwa kama Choice R&B Hip Hop Songs. Lakini Urban Music Awards anayo tuzo moja ya mwaka 2017 ambayo alishinda na ngoma yake ya Himself. MTV Awards hana tuzo, ndo amenominatiwa mpaka this time around, anasubiria kuona kama ataweza kushinda. Bana, hiyo ilikuwa ni historia fupi ya mtu mzima DJ Khaled. Kikubwa ambacho nategemea na maoni yako. Utaweza kunidropshia maoni yako kwenye comment section, lakini kumbuka kulike, share pamoja na kusubscribe. Utakuwa moja kati ya watu ambao mmeweza kutisha kinoma noma. Usahau kunidropshia maoni yako kwenye comment section na sign out. Boom shakala.